Dada.
Kapatwa na nini? Eh? Huyu kanywa sumu. Hebu ngoja nifanye mpango wa maziwa. Sawa? Ngoja nifanye mpango wa maziwa. Mshike hivi hivi. Sawa? Subiri tufanye mpango wa maziwa.
Dada. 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 Dada.
Hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu zinanitesa.
Mambo.
Poa, habari yako?
Safi, mzima?
Mzima, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Sijui wewe.
Jambo nalo umelisikia?
Jambo? Jambo gani hilo?
Jamani. Sina supu, ana jambo lake. Jambo lipo lele lele. Jambo tunalo, tunatamba nalo na siku ikifika tutatamba nalo.
Kwanza kabisa sina hata hiyo taarifa. Lakini pili, sishabiki hayo mambo. Niko busy na biashara zangu, niko busy katika kutafuta maisha. Kwa hiyo mambo ya shughuli na mimi ni vitu viwili tofauti.
Wewe naye umezidi kujifungia ndani. Mama muda wote upo ndani tu, mama sijui supu, sijui bandama, mama kaka yako yupo nusu na mitano tunamuona. Sasa wewe mzima amekamilika.
Samahani. Tena tuheshimiane. Ukitaka tuendelee kuongea kwa amani, sitaki umtaje kakangu katika haya mambo.
Karibu mwaya shoga yangu.
Asante. Chakaribia shoga yangu. Unajua mambo yalipotokea hapa katikati, nikaona bora nije tupige story, tubadilishane mawazo kama hivyo.
Sawa, nashukuru kusikia hivyo, maana unanijali shoga yangu. Ila ni vitu sijapenda yale maamuzi uliochukua. Yaani kutaka kujiua kisa mtu, mimi sikupenda kabisa. Kwa sababu kuna watu wanakupenda kuliko huyo unayempenda. Kwa ujaribu kuyakataa maamuzi magumu na kuuzuia moyo wako. Utapata mtu mwingine ambaye anakupenda kuliko huyo na wewe utampenda pia. Na sio kwamba maumivu ya mapenzi hayo yanakuta peke yako. Yaani wengine anakuta mazito kuliko anakuta wewe, ikiwemo mimi. Maana kuna mtu nampenda na namuhitaji leo kesho. Lakini kila nikimwambia ananicrush sana. Ananikataa. Kwa hiyo unaona inaumiza eh? Kwa unajitahidi sana kujikaza na kuvumilia yote. Kwa hiyo mimi sijapenda hiyo tabia. Sijui umenielewa rafiki yangu.
Alafu kumbuka kakangu sio nusu. Kama una mada nyingine nzuri ya kuendelea kuongea, naomba tuzungumze. Alafu kuhusu jambo la shughuli, nina mambo mengi ya kufanya. Si unanielewa? Nawaza biashara, nawaza maisha yetu. Kwa sina hata muda nayo mambo ndugu yangu.
Kwa hiyo kuniambia sisi tunafanya mashughuli hatuna kazi ya kufanya.
Hapana, umeninukuu tu vibaya. Ila kwa mambo nilokuwa nayo wala sishabiki mambo ya shughuli. Alafu sina muda hata kidogo.
Ah, nashukuru. Ah, tuachane na hayo. Kwanza nikupe pole kwa kilichotokea kwa mume wangu alivyokufukuzeni. Tena pole tu. Na kingine unisamee mimi pamoja na mume wangu, maana mume wangu hajui alitendalo.
Hata usijali, siku zote mdai chake wala si mbaya. Ilikuwa ni haki yake tu kudai. Kwa hata usijali, mimi namshukuru Mungu tumepata makazi mapya, naishi na ndugu yangu.
Haya, msichoke kupambana, maana maisha ni kupambana kama unavyosema mwenyewe. Endelea na biashara zako, Mungu atakusaidia.
Sio kupambana tu, na kumwomba Mungu kunahitajika. Twende.
Haya, ile ndio mojawapo changamoto katika maisha. Endelea tu kupambana na biashara zako kama unavyosema. Ah, tuendelee tukachukue maji.
Mimi nimekuelewa, afu sasa hivi yani toka ile hali imetokea najikuta yani nishaanza na sidhani kama ninaweza nikarudia hicho kitu. Hata mimi nakwambia wewe sawa, kuna huyo mtu anakuumiza, lakini na wewe usije ukafikia maamuzi kama nilivyochukua mimi, kwa sababu kuna muda nafikiria afu naona ni yalikuwa hayanisaidii kitu chochote kile. Alafu kama kuna mtu unampenda, unaona Tukaenda na tukamuona, na mimi nimuone huyo mtu. Siku nataka twende tukamuone na huyo mtu. Huenda nikaongea naye akakuelewa. Si unajua furaha yako furaha yangu. Na mimi napenda ukipata mtu ambaye anakupenda, huenda nikaenda kuongea naye akakuelewa.
Maana niko na mawazo mpaka umenifanya nimecheka. Nashukuru kusikia kama unaipenda furaha yangu pia. Usijali, nitakupeleka utamuona, tutaenda.
Sawa, mimi nasubiri tu siku niambie twende tukamuone.
Sawa basi, haina shida.
Sawa basi.
Vipi ndugu yangu, mbona siku hizi nakuona mnyonge mnyonge sana?
Kawaida tu.
Nakuona mtu mwenye mawazo. Shida nini?
Matatizo tu ya kawaida.
Majanga gani? Funguka.
Hamna shida yoyote.
Sijakuzoea hivyo.
Juzi hapa alikuja amepiga masela. Unaumiza huo.
Alafu nasikia kweli kuna sehemu umepigwa. Kulikuwa na shida gani?
Ni nani sijui nani.
Kama ni tatizo zako wewe ndio. Nasikia wewe umevurugwa sana.
Mambo zenu.
Poa.
Oh. Samahani kama utojali, naomba niongee na Abi.
Unaweza kukaa tu chini kuongea.
Yaani namaanisha mimi na yeye.
Kwa kuongea na wewe. Basi sawa, karibu.
Kwa hiyo
basi kwa ngoja mimi niingie hapa ndani. Zile nikishamaliza naye nitarudi hapa.
Haya, poa.
Sema angalia ndugu yangu. Utakuja kuumia. Sasa ninakuhitaji wewe. Nasikia umepasuka sana juzi.
Achana naye hayo.
Haya mambo gani haya? Na nini mimi jeje mimi? Na nini mimi jeje mimi? Mke wangu umechelewa wapi? Yaani umeenda kisimani umekaa huko wewe umekaa huko. Mimi nakaa kule simu zinaita tu, simu zinaita tu. Nataka niwe kazini, wewe maji uniletei. Mpaka mimi naenda kazini nanuka kikwapa. Eh? Huko huko kisimani umepata bwana eh? Umepata kibenteni huko ndio kinakukalisha kalisha na maneno mazuri mimi unaniacha. Unaweza kunidharau unaniacha.
Mume wangu. Umenisahau eh? Hiki kinaitwaje?
Niko kinaitwa kipepsi.
Kipepsi eh? Sasa nitakupa mirinda sasa hivi. Maana sasa huko unapoelekea ndipo na kichwani. Hebu muone kwanza.
Sasa muone kwanza wewe usinitishie na kipesi chako hiko. Wewe huko tayari ushakipata tayari ile kibenteni, tayari uko kisimani kinakuchuna chuna sijui unafanyaje yani hata sielewi. Wewe mimi unanikalisha kule nini simu zinaita huko.
Baba, tafadhali. Sasa hivi tu nyumbani kulala. Nikurudishe nyumbani kulala. Au unaongea nini? Unajipaka na kazini? Hujanawa, hujaoga. Kazi unaendaje?
Mambo.
Fresh.
Kumisi afadhali nilivyokukuta hapa. Pole kwa matatizo.
Achana na hayo.
Vipi kuhusu jibu yangu? Umenifikiriaje?
Jibu gani? Mimi siwezi kuwa na wewe. Mimi nishakwambia. Sitaki.
Ina maana ukumbuke tulichoongea?
Nampenda kweli, nampenda, nampenda.
Hamna lolote. Mimi hisia zangu nampenda Sesi. Wewe?
Upo na mawazo yako yale yale na fikra hizo hizo kwamba unahitaji kuwa na mimi.
Kuna na nini wewe? Eh?
Kwa hiyo bado una mawazo yale yale na fikra hizo hizo kwamba unitaki mimi, unamhitaji Sesi.
Eh?
Abi.
Ati bana.
Nakuomba
Nini? Baiba! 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 Kama mimi sitaki kuwa na wewe. Wewe wanaume wengine wote wapo. Wanaume kibao.
Ndio umeyataka wewe kwa sababu mimi nimekusubiri muda wote kule, umeniambia unaenda tu chap kwa unarudi dakika 5. Dakika 5 zimepita, dakika 25. Hizo dakika 20 zote huko kisimani kuna foleni. Wakati wewe unachota tu maji, unachota maji, unachota maji, unarudi.
Kisimani kuna foleni. Mpaka nimechelewa. Hivi nimewambiaje? Mkae pembeni, nichote mume wangu atakwenda kazini. Ndio hivi mnaona hapa.
Mna uhakika?
Haya, fanya kazi yako uondoke.
Mimi sipendi bwana. Mimi unajua Unajua wewe mke wangu wewe hujui. Mimi mwenzako na wivu. Wivu. Wivu, mama wivu. Yaani ujue usione labda mapovu yananitoka, yaani ninatoa mimacho mishipa na nisimama kwa kusema sema. Sio kwamba labda mimi sikupendi. La hasha, mimi nakupenda haki ya Mungu. Wivu. Yaani ukicheka tu dakika na huo msambwanda. Huo mimi nyafu wangu msambwanda. Kuna mtu anajiita BM akionaga msambwanda anavurugwa. Huyo BM nakwambia. Na nini mimi yeye? Na nini mimi?
Maana wewe ushaanza hivyo kufokafoka na kuongeongea. Sasa hizi muda umeenda. Sasa hapa cha msingi na cha sekondari. Nao hapa uende kazini.
Oa anko.
Waje mzee.
Ah, naona mzee mwenyewe.
Oya, ambie mwanangu kama kawaida.
Vipi mwanangu? Uhakika?
Ah, uhakika.
Fresh.
Baridi.
Vipi mbona umepoa bwana?
Ah, mwanangu nimepoa hapa nasikilizia tu mtaani. Si unajua tena sina issue sasa hivi.
Ah, nakubali bwana.
Na cheki movie tu hapa naangalia mali matatu hapa na pale. Si unajua?
Da. Hiyo bwana iko vizuri. Sema nini sasa bwana?
Yeah.
Na mali matatu nataka tuwajenge choto kwa chini moja tuwazungumze.
Ah, yeye pia tena.
Siwaze bwana, wewe si familia. Ah, bwana safi.
Ndio.
Sasa bwana anko bwana, mimi nimekuja.
Yeah. Ndio.
Lakini ujio wangu bwana sio kupoa sana, ndio maana hata sadaka tuingie ndani. Si unajua bwana sio wakubwa.
Ndio.
Bwana kuna sema nataka nipeleke kwa mwanangu Kishefa. Pata mwanangu ambaye anafanya naye kazi ofisi moja yule.
Ah.
Yes.
Eh.
Hasa yule bwana ni mtu ambaye sina mawasiliano naye this week kwa sababu gani? Unajua bwana kuna mambo alijitokeza hapa katikati, si nitofahamu.
Yeah.
Niliyabananga bwana.
Ah. Afu kweli bwana nimesikia sikia chini ya kapeti mambo yako.
Hatari baba.
Ndio.
Bwana issue bwana ikakukua.
Yeah.
Kuna mchumba wangu anaitwa Sabrina. Kwa sababu alikuwa anatoka naye anakaa pale kwa nani? Ushampata mnyamshepu eh?
Eh.
Yes. Sasa yule bwana kuna date wangu mmoja hapa kuna date naye anaitwa Nana. Sasa sijui bwana nimeingia promise na Nana kweli kaja ghetto na nikawa unavyojua mambo yetu bwana za kusebenza kaingia ghetto, alipoingia ghetto bwana mimi sina kuona kule. Sabrina anakuja bila kupiga simu bila kufanyaje.
Yeah. Ndio.
Mara ngapi kuku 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 kwa vipi safi. Anatokea mchumba bwana Brown yuko wapi? We nani? Asikia malumbano, sema sikufuatilia sana.
Ndio.
Yes, sijakaa sana mwanangu bwana aitwa.
Mke wangu unanipenda, mke wangu unanijali. Sasa mimi muda mwingine nakuwaga mimi saa mbovu. Na nini mimi jeje? Mwenzenu unapendwa na nalishwa hadharani. Mimaji mwamwamwa. Mke wangu, hujatoka kwenye ule mfereji unapita ng'ombe huko.
Ah, mume wangu.
Eh?
Kisimani msana ndio maana nimechelewa. Hivi hapo ninapokuambia nimwambia, ah jamani mume wangu kule kazi hajaenda. Mnipishe nimpeleke mume wangu mmoja akaoge.
We.
Ai.
Mke wangu nakwambia, acha niende kazini kwa sababu nakwambiaje? Umeona jana umekula minyama? Umekula kipapatilo, eh? Umekula wenyewe kidali, umekula mipaja, eh? Hadi umjisomola mpaka unatafuna mifupa nakwambia kwa kizungu mchinjaji hana tabu, usitafune mifupa atakuzungu. Hauna mume wangu. Sina neno macho na kwamba wewe.
Mume wangu.
Yeah.
Bwana Brown njoo bwana kuja pale nakuta bwana sura Sabrina. Wewe bwana vipi?
Ah.
Wewe bwana vipi?
Ndio.
Mbona kuna taarifa kuna nini? Brown nani? Mambo akawa mengi kinoma. Lakini kuna kule sikuwa na point yoyote, mimi nikaingia ndani kafunga mlango shimoja kabaki nje.
Yeah.
Sasa tu mwisho sasa huyu mtu pia ndani pia akapaniki, niende sasa nikafanye suluhu kwa mtu wangu Nana mtaa pili.
Nana, yeah.
Baba, ona sasa picha likapokuwa.
Yeah.
Yaani ile nafika tu ile mtaani kwao kweli bwana Nana wewe hapa tena naye. Bwana vipi fresh bwana mtu wangu naomba nisamehe kwa tulitokea hivi na hivi. Bwana kumbe kuna na bashaki afu bashaki ume sela mwanangu stop pale imeenda hewani. Sela uni.
Ah, wewe ndio pande za bondeni?
Baba.
Ah.
Baba. Sasa kuna kule bwana kwa mtu wake anatokea bwana vipi hapa? Wewe unajitaka na mtu wangu, unaona barabarani.
Ndio. Yeah. Yeah.
Ah bwana unani mbona sielewi? Mimi nachukulia kwa unani mbona sielewi?
Ndio.
Ndio mnashangaa za kuingia hofu sasa. Akasema hilo ama.
Maana
Kiwango. Ngoja leo mswaki napigia vidole. Hadi kwenye shimo langu hili. Si ndio unalipendaka unatiaga ulimi wako hapa.
wewe tena. Wewe tena.
Ngoja nikusafishie. Umba. Sasa mke wangu, acha mimi niwahi kazini. Yaani kazini leo huku kama sijarudi na mbuzi, kama sijarudi na kwia, basi narudi na mao. Umeelewa? Eh? Geuka kwanza, geuka kwanza mke wangu, eh? Mtoto mashallah, mtoto mashallah.
Hatari!
Majirani, majirani mupo?
Hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu zinanitesa. Ulemavu wangu mimi ndo udhaifu wangu mimi, ona sasa navyodharaulika. Kweli dunia da walimwengu ni shujaa, wahenga walishanena, usimdharau mtu usiyemjua.